Gilly Bonny Online TV.
Naomba tukae. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu Ibrahim Hamis Juma, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo madarakani na wale wastaafu kutoka pande mbili za Muungano, Comrade Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri mliopo kiongozwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, waheshimiwa wabunge mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, waheshimiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam mwenyeji wetu na wakuu wa mikoa wengine waliopo hapa, Mama Dorcas Membe, mjane wa marehemu Bernard Camillus Membe, watoto wetu na wanafamilia, ndugu zangu wana Millennia Group, waombelezaji wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, katika mambo ambayo mwanadamu hawezi kujipangia ni siku ya kuzaliwa au kuja kwake duniani. Hata kama utakuja kwa njia yoyote ile ya upasuaji, na kwamba daktari atapanga siku au mama atapanga tarehe ya kufanyiwa upasuaji, kama Mungu hakuitaka tarehe ile, tatokea jambo, utakuja kwa tarehe nyingine. Lakini vile vile siku ya kurudi kwa Mungu, siku ya kufa, binadamu hatuwezi kujipangia. Leo tumekutana hapa kumuaga mpendwa wetu Bernard Camillus Membe ambaye ameitika amri ya kurudi kwa Mola wake. Bila shaka sote tumepokea kwa huzuni na mshtuko mkubwa taarifa ya kifo chake kilichotokea tarehe 12 Mei mwaka huu hapa jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mimi mwenyewe na familia yangu, serikali na Watanzania wote tunaungana na wengine kutoa salamu za pole na rambirambi kwa mjane wa marehemu mdogo wangu Dorcas, watoto wetu Cecilia, Richard na Dennis, ndugu jamaa, Wanalindi na wote walioguswa na msiba huu mzito. Kifo cha ndugu Bernard Membe kimewagusa na kuwasikitisha wengi ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu, kwani alikuwa ni mtu mashuhuri sana na mwanadiplomasia mahiri. Naelewa machungu ya wanafamilia kufuatia msiba huu mkubwa, ila msiba huu si wenu peke yenu, ni msiba wetu sote, ingawa athari na machungu ya msiba huu kwa kiasi kikubwa kitakuwa upande wenu, kwa kuwa ameondokewa na mtoto kwa wazazi wake au ndugu wa wazazi wake, mume kwa mdogo wangu Dorcas, baba kwa watoto wetu Cecilia, Richard na Dennis, lakini babu kwa wajukuu zetu na kadhalika. Kwa hakika nguzo kuu imeondoka. Ninamuomba Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na awape subra wafiwa wote katika kipindi hichi cha majonzi tunachokipitia. Kwa mimi binafsi nimekuwa na Mheshimiwa Membe katika nyakati tofauti katika baraza la mawaziri wakati wa awamu ya 4 na katika kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu. Hakika alikuwa ni kaka wa karibu aliyependa kufundisha na kutoa maarifa yake kwa wengine. Kama ilivyoelezwa na wazungumzaji wengine, ndugu Membe alikuwa mtu muungwana sana, mchapakazi na aliyependa maendeleo ya nchi na wananchi wake, si tu katika taifa lake bali hata mataifa mengine kama ilivyosomwa wasifu wake hapa. Hivyo kifo chake kimeacha pengo kubwa sio tu katika familia yake bali kwa taifa la Tanzania na mataifa aliyoyafanyia kazi katika kulinda utu na heshima ya mtu. Ndugu zangu, hakuna mtu anayependa kuondokewa na mpendwa wake, lakini Mwenyezi Mungu anachukua amana yake au waja wake kwa jinsi yeye inavyompendeza. Sote tunafahamu vitabu vitakatifu vinavyotuasa kwamba sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Tumekuja duniani kwa ridhaa yake na tutaondoka kwa ridhaa yake. Mwenzetu ametangulia nasi tunafuatia. Hivyo basi, maamuzi ya Mungu hayalaumiwi bali hushukuriwa. Ni wajibu wetu sote kumshukuru kwa muda aliotupatia wa kuishi na ndugu yetu Bernard Camillus Membe na kufaidi matunda ya utumishi wake. Mengi yameshasemwa kuhusu mchango wake kwa taifa letu, hata mataifa ya nje, hususan katika nyanja ya diplomasia. Nisingependa kuyarudia. Nimalizie kwa kuwaomba tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya mpendwa wetu marehemu Bernard Camillus Membe mahali pema peponi. Amin. Kwa Waislamu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na wenzetu wa Kristo, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Toa na waziri wa habari kuweza kutoa neno la shukrani, alafu baada ya hapo tutaandaa mwili kwa ajili ya zoezi la kutoa heshima ya mwisho. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, natambua uwepo wa wakuu wa mihimili mahakama na Bunge, waheshimiwa mabalozi, mawaziri, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo na wa vyama, ndugu waombolezaji, kwa niaba ya familia ya kaka yetu Bernard Camillus Membe, kwa niaba ya wana Mtama ambako ndiko alikozaliwa, kwa niaba ya Wanalindi, Mheshimiwa Rais, nimesimama kutoa salamu za shukurani. Mheshimiwa Rais, kwanza tunakushukuru wewe binafsi kwa namna ambavyo umetenga muda wako kuja kuomboleza na sisi, lakini na kuyatafakari maisha ya kaka yetu Ben. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana binafsi, lakini Mheshimiwa Rais, wewe na familia yako mmetukimbilia wakati wa pigo kubwa kwetu, wakati mgumu. Mchango wako katika safari ya mwisho ya kaka yetu, wewe na familia yako Rais, tunakushukuru sana. Tumeupokea kwa unyenyekevu mkubwa. Umetuwezesha tumsafirishe kaka yetu kumrudisha nyumbani. Umetuwezesha gharama nyingi ambazo umeamua binafsi na familia yako kuzibeba ili kaka yetu akapumzike salama. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya familia hatuna maneno mazuri ya kusema zaidi ya asante sana. Na ukatoa muda wako kuja hapa, Rais, asante. Rais, naomba nichukue nafasi hii kuishukuru Wizara ya Mambo ya Nje ikiongozwa na mama yetu Waziri wa Mambo ya Nje. Mambo ya nje mmetubeba sana. Ni kweli kaka Ben alifanya kazi wizara hii kwa muda mrefu, lakini moyo wenu wa upendo ambao mmeonyesha kwetu hatutausahau. Asanteni Kwa heshima mlioifanya. Hata leo tuko hapa Karimjee tukimwaga kaka yetu. Wizara ya Mambo ya Nje na serikali kwa ujumla, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nimshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana wewe na viongozi wenzako kwa jinsi ambavyo mmekuwa na sisi toka tulipopatwa na msiba huu. Mmetufariji, mmetusaidia kwa mengi. Ndugu mkuu wa mkoa na wenzako, asante. Kwa niaba ya familia naomba niwashukuru uongozi wa wilaya ya Kinondoni, mkuu wa wilaya na wenzake wamefanya mengi Mheshimiwa Rais kuhakikisha mambo yanakwenda. Mheshimiwa Rais, siku za mwisho za kaka yetu amezimalizia kwenye hospitali ya Kairuki ambako alipelekwa wakati hali yake ikiwa mbaya. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya familia na sisi wadogo zake Bernard na ndugu zake kuwashukuru sana madaktari wa hospitali ya Kairuki kwa jitihada zao za kujaribu kuokoa maisha ya kaka yetu. Tunajua mlijitahidi, lakini ndio mapenzi ya Mungu, kaka yetu amepumzika. Asanteni sana madaktari. Ndugu Rais, kaka yetu Bernard alikuwa anaishi pale Mikocheni. Tunao majirani, ndugu jamaa na marafiki ambao kwa wingi toka tumepata msiba huu wamekuwa na sisi. Tunawashukuru sana majirani wote. Sisi ndugu zake Ben, lakini wanamtama wenzake, wanalindi wenzake, tunawashukuru wote kwa pamoja. Lakini sana nyinyi mliotoa muda wenu mkaamua kuja hapa kumwaga kaka yetu. Upendo wenu kwetu tunauthamini. Mmetukimbilia wakati mgumu, mmetupa faraja. Uwepo wenu ni faraja tosha, na huu ni ushahidi kwamba mlimpenda Beni, mlimjali Beni, na bila shaka Beni aliishi na nyinyi vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, niongee mambo mawili. La kwanza, Rais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi alituambia maisha ya binadamu ni hadithi, hadithi ambayo unaiandika katika maisha yako yote. Kaka yetu Beni ameishi miaka 69 karibia 70. Ukihesabu karibia siku 25,000 na zaidi. Sasa na masaa na dakika. Katika siku hizi ambazo alizitumia kuandika historia za maisha yake, kitabu hiki ni kikubwa sana, kimejaa mengi ambayo sisi tutajifunza kwayo. Lakini bila shaka katika uandishi wa kitabu hichi inawezekana kukawa na mahali katika kuandika kumekuwa na kukanyagana kwa hapa na pale, na inawezekana wakati wa kukisoma kitabu sio wote wakafurahia kitabu. Tunaomba pale ambapo kulikuwa na kukanyagana, pale ambapo kitabu hakitakufurahisha, tumsamee Beni ili akapumzike vizuri. Tumuombee safari njema. Nina hakika siku 25,000 alizoishi nyingi ni nzuri na njema, zenye mafunzo mema kwa taifa letu na kwa nchi yetu. Tumuombee safari njema Beni. Nilipoenda asubuhi, Mheshimiwa Rais, kumuona Lugalo hospitali, nilipoitwa kumwangalia nilitamani nimwamshe aone jinsi Watanzania wanavyompenda. Bahati mbaya haikuwa jambo rahisi, kakaangu alikuwa amelala. La mwisho, Mheshimiwa Rais, kesho tutampeleka Ben Mtama Chiponda kijijini kwake, kijiji ambacho alikipenda sana. Alitumia maisha yake mengi akiwa mapumzikoni kuishi pale. Tutaenda kumpumzisha pale. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote ambao wanaweza kufika waungane na sisi tuimalizie safari ya Bernard Camillus Membe pamoja. Tunawakaribisheni sana wanamtama, tuko tayari kuwapokeeni wote. Karibuni sana, tusindikize tukikamilishe kitabu cha mzalendo jasiri kaka yetu Bernard Camillus Membe.
Asanteni sana. Raha ya milele umpe Bwana. Kaka yetu Bernard Camillus Membe apumzike kwa amani.
Asante sana Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa jimbo la Mtama na waziri wa habari, kwa neno la shukrani kwa niaba ya familia.